Nafikiri ulivuka mwaka salama na ukamaliza 2024 tayari, ukaenda Krismasi, ukawa na wakati mzuri kule mashambani ama kule ulikwenda. Karibu sana in Jesus name. Na wakaribisha mwaka huu wa 2025, Happy New Year. God bless you. Nataka niwaelekeze, na wakati Mungu akitaka kufanya kitu kipya huwa anaandalia mtu ibada. Wakati Mungu aliwazia wana wa Israeli, aliwapatia Moses na wakapatiwa sheria zile 10. Wakati sisi New Testament tuliwaziwa, tukapewa Jesus Christ, akakuja, tukapewa Roho Mtakatifu, na kwa sasa tumepewa watumishi wa Mungu. Maana yake ni nini? Najua tayari watu wameenda kule, hujui wameenda, wengine walienda wakaenda kwa ushirikina, wengine wakatusiwa, wengine wakalaaniwa. Kule walikuwa sijui ulipewa jina gani. Lakini nataka nikukaribishe katika ibada ya Jumapili hii. Itakuwa anointing service. Unajua wakati wote anointing ikitumiwa kuna kuwa na kitu kinaitwa separation. Unatenganisha watu. That why Mungu alisema touch not my anointed one. Touch not my prophet. Tutakuwa na anointing service. Maana yake tuombee watu wale wametoka mashambani, wengine labda walienda kubali kubaya, ukajikuta katika hali mbaya na mambo yako labda haujui tena. Mahali unaenda kufanya kazi hujui utakutana na mtu akiwa amebeba nini na amekuja na nini kutoka kwao. Wengine walienda kwa unganga, wengine kwa devil worship, wengine walienda kwingi sana. Lakini kama wewe ni believer, if you are a believer 100%, usikose ibada hii. Nitaombea watu, niwabariki na niwaoneshe tomorrow yao kwa jina la Yesu. Karibu sana. Jumapili itakuwa ibada ambayo ni ya ajabu sana. Watu wataona Mungu, deliverance, healing, miracles. Akubariki watu sababu ya kuingia kazi ya 2025. Ni hapa ATG Makongeni. May God bless you in Jesus mighty name.